Mdahalo wa leo ulikuwa mzuri kwa sababu umewafungua macho watu ambao wapo nyumbani na wameweza kutusikiza na waliokuwepo kujua ni mtu gani ambaye anafaa na ni maono gani yaliokuwa na wale ambao wanataka kumchagua na wale ambao hawakuja, ni kwa kuwa kuonesha kwa kuwa ni watu hawapo tu kwa majina lakini si watendaji katika watu ambao watakuwa wako hapa.
Vyema. Usalama ni kitu muhimu sana katika uchaguzi wowote ule. Una wito gani kwa bila shaka idara ya usalama, kwa maafisa wa usalama wakati huu ambapo bila shaka mnasubiri uchaguzi huu?
Mimi ningependelea sawa na usalama uwepo na wajitahidi hali ya juu zaidi, kwani sasa hivi ukiangalia angazio lote, sio Kenya peke yake, naweza kusema hata nchi za nje wanaangalia uchaguzi huu, kwa sababu kuna baadhi ambao wapo pia wako nje lakini wana makazi yao hapa, wana vitu vyao hapa. Sasa macho yao yameangalia investor wako lakini hawapo katika nchi. Sasa ni kitu ambacho kama Kenya ukiangalia upande wa security lazima nao waipe kipaumbele eneo bunge hili letu la Msambweni, kwa sababu kuna uchaguzi, ili mradi tuwe na nafasi nzuri ya kuweza kufanya uchaguzi wetu kwa amani ya hali ya juu kabisa, na yule ambaye anataka kupiga kura ajitokeze kwa wingi, hakuna mtu kukimbia, ili mradi amchague mtu anayemhitaji.
Vizuri sana. Mbali na usalama, bila shaka hamwezi kufanikisha hili ama hili haliwezi kufanikishwa bila tume ya uchaguzi IEBC. Una wito gani kwao?
Mimi ninavyosema kwa IEBC ningependelea kuwa wawe free and fair, kwa sababu wao ndio wanaweza kuleta uchaguzi huu ukafanya kwa na vita ndani ya mji wetu huu, kwa sababu ya kumfanya mtu kuwa na tashwishi ya kuwa ameibiwa au maanake, kwa sababu ni tengo, ni sehemu kubwa ambayo na mimi nina imani kama IEBC wanaweza kulifanya hilo jambo, kwa sababu wao kama tume walivyoweza kuchaguliwa na wamekuwa pale kwa sababu ya jambo kama hili kutekelezwa, liwe ni free and fair kwa kila mtu ambaye anayevai kwa hii nafasi hii.